Dada, unajua kabisa kiasi gani ya kwamba tunatoka, alafu mpaka sasa hivi umevaa dela, una maana gani? Dela unajua linajionyesha. Tunaenda kwenye sherehe za watu, tunaenda kuonana na watu wengine wageni na watu tofauti. Wewe unavaaje hivyo? Mbona mama kila siku anakuelekeza kuhusiana na maadili? Unashindwaje kujiongeza kwenye akili yako? Unaweza tukaongozana mtu akahisi ya kwamba mimi na wewe labda ni wapenzi, kumbe ni mtu na ndugu yake. Kuwa na akili muda mwingine. Una vitenge umepewa, una kanga umepewa, na una nguo nzuri vizuri ambazo unavaa za heshima. Shida inakuwa wapi dadangu? Tumiaga basi akili. Hizi safari nyingine ni muhimu, siku nyingine utakuwa utoki. Kwa staili yako hii ambayo tunaenda nayo sio sawa. Hivi unatarajia nini kinaendelea? Watu wanatuchukuliaje kwenye jamii? Dera ni sawa, unaweza ukalivaa ukawa nyumbani, lakini sio sehemu ya kutokea. Yaani tunakuwa tunaonekana kama ni watu fulani hivi. Akili. Jitahidi kuangalia kabisa haya mazingira tunatoka. Umevaa mkoba huko hivi.
Leo nataka niwatajie baadhi ya sifa za mikoa. Sasa nisikilize kwa makini, mlevi mwenye akili nyingi. Dar es Salaam sifa yake utapeli, sawa.
Chef on the beat.
Na tunakuja Arusha, starehe, wao wazee kumwagika. Mbeya matukio, yaani hao wana matukio kibao. Alafu Mwanza fujo. Sasa hiyo ni mikoa niliyokutajia baadhi ya sifa zao. Kama na wewe una mkoa ambao unajua sijautaja, na wewe nitajie huo mkoa na sifa yake hapa chini na kusubiria kwenye comment. Ni kwa dereva na makondakta, yaani wale waendeshaji wa magari ikiwa daladala. Unakuta gari imeanza kutoka tu kidogo, konda anapita anahitaji nauli, mnatoa nauli kwa moyo mweupe, mnampa hela zake.
Chef on the beat.
Sasa wakianza kuendesha hilo gari na dereva wake, unasikia minya kidogo, minya hizo minya zinakuwa vituo zaidi ya saba, mnaminya watu wanawahi makazini wanachelewa. Wanafika kazini utafika kulikuwa na foleni. Makondakta na dereva mnatuchosha. Kama mnakuwa hamwai, bora mtuambie hamwai. Unakuta abiria wameshajaa kasoro wawili, kondakta atoe gari, anasubiria mpaka gari ikamilisha abiria wote. Mnatuchanganya. Wengine tuna stress nyingi za maisha, mnatuvuruga na hela zetu mnakuwa mmechukua, kwa sababu hatuwezi tena kushuka kwenye gari yetu.
Mlevi mwenye akili nyingi.
Oe, safi kabisa. Leo nimeambiwa tena nipite na huu mkoa nichape kama kawaida walivyonisimulia. Sasa sifa ya Singida ya kwanza, kwanza wana hasira watu wa Singida. Ukimkuta Mnyaturu na Mnyiramba hapo baba, shughuli nyingine. Lakini sifa yao nyingine wanaochanganya, wanavuruga, hawatulii ndani. Yaani wewe ukitoka mwenye nyumba au mume naye anatoka. Sifa ya Singida kuchapiwa kama kawaida. Toto la kike umeoa ndani, ukijifua umekula mgongo naye cha kama kawaida unachapiwa. Ila kuna wengine wastaarabu, sio wote. Si miaka inabadilika. Kama Singida umeniona vizuri, dondosha komenti yako hapo, kitu gani nimesahau mkoani kwako. Alafu wana sifa ya kulima nini? Ah, mapenzi tu, hamna kingine. Chapa hiyo.
Mlevi mwenye akili nyingi.
Oe, safi kabisa. Leo nimeambiwa tena nipite na huu mkoa nichape kama kawaida walivyonisimulia. Sasa sifa ya Singida ya kwanza, kwanza wana hasira watu wa Singida. Ukimkuta Mnyaturu na Mnyiramba hapo baba, shughuli nyingine. Lakini sifa yao nyingine wanaochanganya, wanavuruga, hawatulii ndani. Yaani wewe ukitoka mwenye nyumba au mume naye anatoka. Sifa ya Singida kuchapiwa kama kawaida. Toto la kike umeoa ndani, ukijifua umekula mgongo naye cha kama kawaida unachapiwa. Ila kuna wengine wastaarabu, sio wote. Si miaka inabadilika. Kama Singida umeniona vizuri, dondosha komenti yako hapo, kitu gani nimesahau mkoani kwako. Alafu wana sifa ya kulima nini? Ah, mapenzi tu, hamna kingine. Chapa hiyo. Chapa na hii sifa ya bodaboda. Yaani sifa ya bodaboda bwana, shida sana mjini. Yaani hii ipo sijui. Nahisi ni bodaboda wote. Sifa hizi wanazo. Yaani unamkuta bodaboda yupo kwenye pikipiki. Yaani kaweka miguu kaiachia kama kibaiskeli, kishandre. Yaani hiyo pikipiki ukipanda nakwambia unaweza kukuta kituo kinachoshushwa sio chako. Yaani mapema wanakuibia kila kitu. Hizo bodaboda wanaziita kishandre. Sawa. Alafu sifa nyingine ya bodaboda, kuna wale wa baba wastaarabu, unakuta na familia na maisha yao. Wale bwana wakubeba wanakufikisha vizuri bila shida nyumbani kwako.
Ila ukibebwa na kishandu ujue pochi una. Hela ya kwanza, hela zako una, simu una. Sasa leo kama Mtanzania uko hapa Dar es Salaam na sehemu yoyote, angalia bodaboda ya kubeba, la sivyo utazidi kuibiwa kila siku na matukio yenu. Shauri ni kwa dereva na makondakta, yaani wale waendeshaji wa magari ikiwa daladala. Unakuta gari imeanza kutoka tu kidogo, konda anapita anahitaji nauli, mnatoa nauli kwa moyo mweupe, mnampa hela zake. Sasa wakianza kuendesha hilo gari na dereva wake, unasikia minya kidogo, minya. Hizo minya zinakuwa vituo zaidi ya 7, mnaminya. Watu wanawahi makazini wanachelewa. Wanafika kazini utafika kulikuwa na foleni. Makondakta na dereva mnatuchosha. Kama mnakuwa hamwai, bora mtuambie hamwai. Unakuta abiria wameshajaa kasoro wawili. Kondakta atoe gari, anasubiria mpaka gari ikamilisha abiria wote. Mnatuchanganya. Wengine tuna stress nyingi za maisha. Mnatuvuruga. Na hela zetu mnakuwa mmechukua kwa sababu hatuwezi tena kushuka kwenye gari yenu. Leo nataka niwatajie baadhi ya sifa za mikoa. Sasa nisikilize kwa makini, mlevi mwenye akili nyingi. Dar es Salaam sifa yake utapeli. Sawa? Na tunakuja Arusha starehe. Wao wazee kumwagika. Mbeya matukio, yaani hao wana matukio kibao. Alafu Mwanza fujo. Sasa hiyo ni mikoa niliyokutajia baadhi ya sifa zao. Kama na wewe una mkoa ambao unajua sijautaja, na wewe nitajie huo mkoa na sifa yake hapa chini na kusubiria kwenye comment. Baada ya kutajia baadhi ya mikoa na sifa zake, sasa kuna sifa moja ya mkoa mmoja, mtu kaniambia ichape na hiyo. Yaani huu mkoa wenyewe unasifika kwa ajili ya yaani dakika mbili wao wanajitundika. Nikitaja watanipiga makofi, ila kwa sababu watu wamesema niendelee kutaja. Iringa wazee wa kujinyonga. Mko vizuri, mnaacha ugali, mnakufa kwa sababu ya mapenzi, mnakufa kwa sababu ya shida tofauti tofauti. Mimi sitaki kuzaliwa kwenye mikoa kama hii. Huu ni mkoa ambao una sifa kujinyonga. Yaani hasira zao zikizidi kamba wanatafuta wanajinyonga. Huu ni mkoa wa kipekee Tanzania nzima. Kuna mkoa mwingine wa kujinyonga? Kama upo na wewe nitajie kwenye comments, nakuja nao na uchapa. Hizi ni sifa za mikoa tofauti tofauti, lakini huu mkoa umenishinda tabia. Wao kujinyonga, kuvumilia hichi kitanzi sio masiara, mpaka unakata roho. Wewe mwanakuwa mwanaume mwanamke, wote washirika wa vile vile.
Mtumu vipi? Sema ngoja nitakupigia bwana baadaye nikitulia. Sasa hivi mambo mengi. Baadaye sawa sawa. Dada. Dada. Ani. Sweetie. Baby. We dada, mnene mnene mzuri. We mzuri. Yaani watoto wa siku hizi. We mbwa. We kuku wa broiler. Watoto 2000 ama kuku wa broiler na kela.
Nyo. Ovyo.
Oa mama mtu vipi?
Niambie.
Kama kaa. Mbona hivyo rafiki yangu?
Yaani sasa hivi mimi sielewi kabisa.
Uelewi nini babu? Itikeli vipi babu? Kwani tumepangana mazingira, unajua kabisa kwamba bwana mimi sina hela, sina chochote na sina kazi. Wewe ndio unajua kabisa hapo unafanya mambo gani?
Asa mimi najua. Yaani sasa mimi sielewi, yaani kila ninayempigia simu anambia eti oh yupo busy, yupo busy, yupo busy. Sasa unataka mimi nifanye jamani?
Hizo itikeli sio hizo. Juzi wewe umeondoka na yule mshua yule amekuwa bei gani? Umeniambia unarudi magetoni hujatokea. Au ndio unatumia bibi zako kijijini?
Nilivyoenda huko yani hata ile 100 kwanza jana. Amenipa tu ya nauli tu.
Kwa sipendi dharau ujue, sasa hivi zingatia ujue, sipendi dharau ujue.
Sasa dharau ya nini jamani?
Wewe nyumba yenyewe ile tunajua tunalipia kodi, wewe unatarajia nini sasa?
Sawa najua, lakini yani hali imekuwa ngumu. Yaani kila unaenda naye anakuambia yani unaambiwa buku tu ya nauli.
Kwanza ni 5,000.
Sasa 5,000 jamani mimi sana naitolea wapi?
Sasa jana umeenda kutumika bure, mbona hivyo babu? Mbona hivyo? Mbona unaleta itikeli hizo sasa hivi alafu umeanza dharau, sio? Unaanza kutana na wenye vigari huko anataka kuleta shongo, si ndio? Mimi sitaki mambo ya ajabu ajabu. Wewe mfanya hivyo babu.
Mimi niondoke.
Yaani hapa ni hivyo hapa sina hata hela. Hapa nilikuwa nampigia simu danga yangu fulani hivi ili tukutane naye. Hapatikani. Sasa nataka mimi nifanye jamani mpenzi wangu.
Nitachukua tambo hilo afu utakuwa utoki sasa hivi. Unajua kabisa tambo ndio nakuweka mjini. Nilihangaika kidogoli hicho, nimepambana, nimekuwa na kidogoli, nimekutafutia tambo ili uishi.
Sasa wewe utakapochukua ile hapa tambo hii 5,000 hapo utaipataje? Na kati ndio nategemea hii simu wanipigia watu nini na nini.
Oa sikiliza, dharau mimi sipendi. Leo na mimi nataka hela hapa, afu sielewi. Oa babu vipi? Oa njoo babu. Oa vipi lakini? Show kali.
Fresh na waje. Fresh tu.
Una 2000 hapo.
Mbele nayo.
2000 unayo? Nipe basi 2000. Wewe itikeli hizi uzielewi mwanangu, wewe unaona mzigo hapa. Uone. Itikeli tunazielewa hii. Hii ngoma mpaka asubuhi afu narudi nyumbani. Wewe ni 2000. Mimi mwenyewe sielewi maisha yenyewe magumu hayo. Afu nakuwa na magari. Wewe zingatia asubuhi mapema utokee hapo.
Kwa hiyo mpenzi wangu hapa 2,000 niende nikalale mpaka asubuhi.
Tulia sasa wewe, tuliza ngende hiyo. Wewe jana vipi jana?
Ah jamani.
Jana umeleta nini?
Ah bwana, yani hapo waonevu bwana, hapo waonevu.
Sikiliza
Hivi hivi kwa 2,000 kwa mpenzi wangu mpaka asubuhi kweli?
Sikiliza. Acha kuniletea dharau. Unaenda nayo huyo afu asubuhi namna gani? Afu unarudi nyumbani mapema hapo. Hapo unaleta namna gani?
Ah bwana, huo hapo ni onevu bwana, hapo ni onevu na wewe.
Nenda kule babu hapo umesikia wewe?
Hebu niache bwana, wewe unanishika mimi kwa 2,000.
Oh, amchukue bwana, nenda naye agomba.
Ah bwana, nini na wewe mbona kwa hivyo?
Umesikia? Afu mbona unaleta itikeli hizo mjinga ni?
Ah.